Amigo, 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 oh, oh, amigo,
Unajua bosi, Jay alikuwa ni mtu muhimu sana hapa kazini, na ilikuwa Jay mmoja ni sawa sana wafanyakazi wawili. Hivyo nadhani kama ukirudisha moyo wako tukamrudisha kazini itakuwa itapendeza zaidi, kwa sababu bila Jay kuna mambo hayaendi sawa bosi.
Unajua unanichekesha sana ndugu yangu. Yaani mtoto wa kiume unakaa unamzungumzia mwanaume mwenzio hapa. Kweli? Serious unaongea maneno kama hayo? Tena ufute hiyo kauli yako ya kusema kwamba bila Jay mambo yangu hapa hayaendi. Naweza nikawafukuza nyinyi wote na kazi yangu mimi ikaenda vizuri tu. Kwa hiyo unataka kunipangia kwenye maamuzi yangu, si ndio? Acha ujinga wewe bwana.
Sina maana hiyo kaka, utakuwa umenielewa vibaya.
Maana yake ni kwamba wewe ni goigoi. Kwa sababu mwanaume kamili ambaye ni shupavu hawezi kutetereka hata mwenzie akiwa hayupo katika maisha. Mwanajeshi anaweza akaenda vitani mwenzie akafa na akamweka begani na akapambana, mambo yakaendelea. Kwa hiyo ina maana huwezi kufanya kazi bila huyo ndugu yako, si ndio? Kama yeye akisimama anakuwa ni watu wawili, wewe unakuwa watu wangapi? Unakuwa hamna maana wewe kuwepo hapa ofisini.
Bosi, mimi sina nia mbaya, na nilikuwa nasema hivyo tu kwa ajili ya kumwombea msamaha, ili kama ingekuwa vyema ungemrudisha kazini, kwa sababu Jay ni mtu wetu wa muda mrefu sana.
Ondoka bana. Tusiharibiane siku, na nimekwambia ondoka. Wewe vipi bana? Mtoto wa kiume unakaa unamdiscuss mwanaume mwenzio eti kabisa tu unamwombea msamaha. Yeye mbona hajaje hapa? Amekufanya nini wewe ndugu yako? Mbona kama unamwaza sana yani unashindwa kufanya kazi sasa?
Je, kwa nini umeamua kunisaidia tena?
Unajua Zelo, nikitoa sababu ya kwa nini nimekusaidia nitakuwa nakuongopea. Ila tu nadhani ni msukumo wa moyo wangu, wala hakuna sababu nyingine yoyote. Na you never know, pengine inaweza ikawa ni funguo ya mafanikio yetu sote ama kwa mmoja wetu. Na nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba hichi kilichotokea hakina sababu yoyote ya msingi na ni bahati mbaya tu.
Na itakuwaje kama nitaendelea kuwa sababu ya kukufanya wewe upoteze vitu vyako vya muhimu kwenye maisha?
Everything has a price to pay, Zero. Waliwahi kusema wazungu, kila kitu tunachokifanya kwenye maisha yetu kina gharama za kulipia. Na ili uwe tu urafiki, ni lazima bonde urafiki wenu uwe kubwa kuliko matatizo ambayo mnakutana nayo. Na hiyo ndo maana halisi ya amigo.
Unajua, kwenye maisha yangu nilijua nimemaliza kuona kila kitu, lakini kumbe Nilikuwa sijawahi kuona mtu mwenye moyo kama wewe, Jay. Una moyo wa kipekee sana. Hii inajenga historia mpya kwenye maisha yangu.
Unakumbuka uliniambia kwamba unapambana ili utoke kwenye umaskini? Basi huo umaskini ndio adui yako wewe na mimi. Na inabidi tupambane kwa namna yoyote ile ambayo sisi tunaweza. Tuhakikishe tunatoka kwenye hali ambayo tupo nayo sasa hivi. And Zero, I promise you, nitafanya jambo lolote ambalo linawezekana kuhakikisha kwamba unarudi kwenye hali yako. Nitahakikisha kwamba unapona na unaendelea na maisha yako salama kabisa. I don't know ni kwa namna gani nitafanya, lakini nitahakikisha unakuwa sawa, Zero.
Ni sawa. Nashukuru kwa hiyo.
Amigo. Amigo, amigo, amigo,
Nimejaribu kuongea na Rama kuhusu wewe kurudi kazini, lakini amegoma kabisa. Mimi nadhani umsubiri alafu akija ongea naye wewe mwenyewe.
Hebu sikia Isa. Kama umeongea na Rama na amekataa, mimi naona hebu achana naye. Usiendelee kumforce. Maisha ni popote mzee.
Du, hapo sina cha kufanya.
Basi poa. Ngoja mimi niende mama.
Mimi naamini mambo yatakuwa sawa kwa sababu umeshatua ule mzigo.
Yaani unamaanisha mzigo gani?
Si yule jamaa mwenye nuksi uliyemuokota? Ina maana kwamba hujamfukuza eh? Kumbe ndio maana mambo yako yaendi sawa. Mpaka Bro Rama anashindwa kukurudisha kazini. Hivi Jay, unashindwa kujiongeza kweli?
Sasa issue ya Rama kunirudisha mimi kazini na issue ya yule mshikaji vinaingiliana vipi? Mbona unakuwa mieyusho Isa?
Hivyo wewe ni tangu ulivyomuokota yule jamaa mambo yako yaendi sawa kabisa. Yule jamaa ana nuksi, achana naye kabisa.
Hivi unajua Isa, nje ya ushikaji nilionao mimi na wewe na maisha yangu binafsi. Hebu sikiza nikwambie Isa. Kwenye hili jambo sio wewe wala sio huyo Rama ambaye anaweza akaingilia maamuzi nitakayofanya.
Basi sawa kaka. Kama umeona haina haja mimi kukushauri, basi haina namna. Maana siku zote uzito wa mzigo anaujua yule aliyeubeba.
Mimi naona ibaki hivyo. Na kama kutatokea mchongo wowote basi wewe utanijuza mwanangu.
Haina mbaya mwanangu.
Mimi naamini mwanamke hata kama una kazi na pesa za kutosha, lakini mwanaume bado ana nafasi yake kwenye maisha yako. Hivi unajua kwamba furaha anayokupa mwanaume ni kubwa kuliko kitu chochote cha thamani?
Sasa kama nina kazi, nina pesa, najilipia mimi mwenyewe bill. Huyo mwanaume ana kazi gani kwenye maisha yangu zaidi ya starehe tu?
Sasa hapo ndipo tunapotofautiana wanawake. Mtazamo wako wewe, mwanaume ni kwa ajili ya starehe, lakini mimi mwanaume ni kwa ajili ya familia. Hivi unajua starehe ni ya muda mfupi, lakini furaha ni ya kudumu.
Kwenye maisha kila mtu ana formula yake. Wewe kama unaamini mwanaume ni wa furaha, mimi kwangu naamini mwanaume ni wa starehe. Kwa hiyo wewe endelea kuamini unavyoamini na mimi naendelea kuamini ninavyoamini. Yaani mimi kwangu mwanaume ni chombo cha starehe tu.
Huo mtazamo wako wewe ni kwa wanawake wasiokuwa na mpango wa familia. Na ndio maana unamuona mwanaume ni kama starehe kwako, maana familia inajengwa na furaha na sio starehe.
Zelo, mambo bado ni magumu sana. Nimetoka leo kuongea na Isa. Ananiambia Rama amekataa kabisa kunirudisha kazini.
Unajua, je, ukisema hivyo moyo wangu unakuwa unanisuta sana. Naona kama nimekukosea, yaani nimekukosea sana. Nimekuingiza kwenye maisha ambayo haukuwa na matarajio nayo.
Hapo ndo unapokosea sasa ndugu yangu. Mbona unataka tena turudi nyuma? Hapa sasa hivi cha msingi ni tu focus tuone tunajenga vipi maisha yetu. Haya mambo ya kulaumiana mwanangu hayana tena nafasi. Sio kama unanielewa. Alafu kuna kitu kimoja. Unaziona hizi culture? Tutazivaa kuanzia leo mpaka mwisho wa maisha yetu. Na zitakuwa zimebeba maana halisi ya urafiki wetu. Zelo, ninachokimaanisha ni kwamba hakuna kutengana wala hakuna kusalitiana. Na kuhakikishia hilo, hatutazivua kamwe. Zelo, uko tayari kuvaa kacha hizi?
Ndiyo amigo.
Amigo, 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 oh, oh, amigo,